Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, hujambo? Happy Wednesday ya tarehe 17. William Ruto anapitia wakati mgumu upande wa France na Wakenya wameweza kunotice hilo. Jumanne, President Ruto was ignored in France na Wakenya wakanotice. Viongozi wanasalimiana, William Ruto yeye amezubaa tu, hakuna mwenye anamsalimia. Leo sasa picha zimeweza kutoka kwenye mkutano wa G7. Kwenye ule mkutano, mtazamaji wangu, Ruto alifungiwa nje. Nataka uangalie hiyo picha. Where is President Ruto? Nowhere to be seen. Hao ni wanachama tu wa G7 ndio walikuwa pale. Despite that, William Ruto alitoka Kenya akaelekea France, kasema kwamba alikuwa amepewa mwaliko, hakuweza kuruhusiwa kuketi kwenye huo mkutano. Na je, iliwezekanaje William Ruto akaalikwa kipindi ambapo yeye si mwanachama? Unajua Wakenya wamekuwa wakijiuliza hayo maswali. How comes William Ruto was invited by France President Emmanuel Macron? Mnajua hapo awali rais wa South Africa mwenye anaitwa Cyril Ramaphosa ndiye alikuwa akiwakilisha Afrika katika vikao vyote vya G7 kila mwaka, lakini 2026 Ramaphosa alikataliwa. Kwa nini Ramaphosa alikataliwa mpaka William Ruto akapewa nafasi? Rais wa Marekani mwenye anaitwa Donald Trump mwenye jana aliweza kupuuza William Ruto, alimuignore. Alitishia kwamba atasusia mkutano huu wa G7 kama Ramaphosa, rais wa South Africa, atahudhuria kwa sababu ya mvutano wa Marekani na South Africa kuhusu G20. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Kuna mvutano kati ya South Africa na Marekani kuhusu G20. Sasa Trump akasema kwamba kwa sababu Ramaphosa ndiye anawakilisha Afrika, akikuja kwenye huo mkutano sikuji. Na mnaelewa G7 ni mkutano wa viongozi au mataifa makubwa duniani ambao ni tajiri, mahala ambapo Marekani ni memba. Sasa basi members wa G7 kasema kwamba Marekani ndio tunategemea hapa, ikikosa kufika kutaendaje? Wakaondoa Ramaphosa, wakasema kwamba let us invite William Ruto. That is how William Ruto came to France kuwakilisha Afrika. Hapo awali mwenye alikuwa anawakilisha Afrika ni Cyril Ramaphosa. Kwa hivyo katika kanda hii, mtazamaji wangu, ninataka niweze kukueleza ni kwa nini William Ruto ameweza kukosa kwa hiyo round table meeting, mahala ambapo ukiangalia hata wewe hiyo picha utagundua ndio William Ruto was absent. Despite that yuko upande wa France na bado hatujaweza kuambiwa kwamba William Ruto amerudi kutoka France amekuja Kenya, kumaanisha bado yuko France. Mimi ni mtangazaji wako Bara Ezra. Kabla hatujaweza kuingilia hilo swala kwa undani, tafadhali ninakuomba subscribe, like video, alafu turn on notification bell after subscribing. Hiyo ndio njia moja ya kuweza kunisapoti mtazamaji wangu. Karibu tusonge mbele.
Sababu ya kwanza na muhimu unapaswa kujua ni hili: Ruto si mwanachama wa G7. Ruto si mwanachama na Kenya si mwanachama, na nimekueleza kwamba wanachama wa G7 ni mataifa kuniradhi, mataifa saba ambayo ni tajiri duniani. Mataifa hayo yanajumulisha Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK, US pamoja na European Union. Kenya si mwanachama, kumaanisha kwamba sasa kipindi ambapo hatujaweza kuona William Ruto kwenye huu mkutano wa round table ni kwa sababu Kenya sio mwanachama wa G7. Wengi wamekuwa wakisema kwamba William Ruto aliitwa aende kupiga picha na viongozi wakuu, alienda kuwakilisha Afrika maybe kwenye forums tofauti upande huo wa G7, lakini si mkutano ambao unahusu members wa G7. Na nielewa mtazamaji wangu, ni kana kwamba tuseme pale shuleni au tufanye mfano katika taifa letu la Kenya, we have the cabinet secretaries. When the cabinet secretaries are meeting and deliberating about issues affecting Kenya and affecting maybe their ministries, it is only the cabinet secretaries and the president ambao wanaketi pale. Hauwezi ukaona MCAs ambao si member wa cabinet secretary. That is the same thing. Ruto and Kenya is not part and parcel of the G7. Kwa hivyo kipindi cha mkutano mkubwa wa viongozi wa G7 ni viongozi wa G7 peke yake ndio wanajadiliana pale, wanaambiana tufanye hivi, tufanye hivi. But when William Ruto is not there, hakualikwa kwenye huo mkutano ndani, but alikuwa kwenye mkutano wa G7. Sijui kama mmeweza kunielewa mpaka hapo. Sasa kwa kawaida kwenye G7 kuna vikao viwili, kikao cha G7 pekee, mahala ambapo round table ya wanachama saba pamoja na European Union. Hapa wageni hawaingii, ndio hapa sasa kwenye huu mkutano umeona. Alafu kuna mkutano wa pili ambao sasa ni ambao unaitwa outreach, yani vikao vya outreach. Hapa nchi zilizoalikwa kama Kenya, India, Brazil, South Korea pamoja na United Arab Emirates zinashiriki. Kwa hivyo kipindi ambapo hujaweza kuona Kasongo hapa kwenye huu mkutano ni kutokana na kwamba yeye si mwanachama wa G7. Hapa vikao vya G7 vinafanyika na wale members wa G7 peke yake. Hii mkutano wa round table you cannot find mgeni there mwenye si wa kikao cha round table ya G7. Kwa hivyo Ruto alihudhuria vikao vya outreach na mikutano ya kando kando, lakini hakuwa kwenye round table ya G7 yenyewe kwa sababu Kenya sio mwanachama. Ndio maana kwenye picha ya kikundi hakuonekana hapo. Unajua kitu ambacho kinafanya mpaka Wakenya wameanza kusambaza video kama hizo au picha kama hizo ni kwa sababu serikali inataka kuonyeshana kwamba wao ndio peke yao wamefika France, kwamba William Ruto aliweza kualikwa. But now Kenyans are telling them that even Uhuru Kenyatta one time he was invited but hakuweza kubrag. Sasa Wakenya wameenda wamefukua mpaka hizi picha za G7 mahala ambapo William Ruto alifungiwa nje. Serikali imeamua kunyamaza, Hawajaweza kureply. What an embarrassment.